Nataka nimwambie askofu wetu mkuu mpya, uko na jeshi kubwa ya wana AIC katika serikali hii, katika bunge, katika Senate na sehemu nyingi, mimi nikiwa mmoja wao. Tutakuwa washirika wako, tutasaidiana na wewe, tutakuombea na sote tutakuwa pamoja katika safari yako ya uongozi. Umesikia kutoka rais mwenyewe ya kwamba serikali ya Kenya tutasimama na kanisa la AIC na uongozi wako ili mapenzi ya Mungu yatimike katika kanisa letu na katika taifa letu. Vile viongozi wenzangu wamesema, hii ni awamu ya sisi wote kama Wakenya kuungana, kushirikiana, kufanya kazi pamoja ili kwa kweli tuyatimize malengo ya Mathayo 5:9 yanayosema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Sisi wote tuwe wapatanishi katika taifa letu la Kenya. Askofu, umepatiwa majukumu makubwa. Umepatiwa nafasi ya kuongoza kanisa kubwa yenye watu zaidi ya milioni 5, makanisa zaidi ya 8,000 vile tumeambiwa. Majukumu haya ni mazito, majukumu haya ni magumu, lakini nitakukumbusha maneno ya Mathayo 6:33 yanayosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo yale mengine yote mtaongezewa. Askofu, unapochukua majukumu haya mazito na magumu, kumbuka ufalme wa Mungu unakuja kwanza. Mungu atakupatia neema, Mungu atakupatia uwezo, Mungu atakupatia hekima ya kuongoza kanisa hili kwa manufaa ya sisi wote kama washirika na kwa manufaa ya taifa letu la Kenya.